Kampuni ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni kampuni inayohusika na masuala ya ujenzi na uuzaji nyumba. Tunajenga mji wetu ambao uko Kigamboni, ambao ni mji ambao utakuwa umejikamilisha, kumaanisha kwamba ni makazi, sehemu za mapumziko pamoja na sehemu za biashara. Siku ya leo ni tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuingia makubaliano na First Assurance kwa sababu ni huduma ambayo katika bidhaa tunayoitoa tunataka na watu waweze kufaidika zaidi wanaponunua bidhaa yetu katika mji wetu wa Hamidu City Park. Na kampuni yetu hadi sasa hivi na miaka 5 toka tumeanza, na tumejikita zaidi katika kuhakikisha tunatoa huduma ya makazi iliyokuwa bora katika jamii na katika nchi kwa ujumla. So vile vile ningependa kumkaribisha Mr. Amur ili aweze naye kuongelea katika upande wa First Assurance.
Kwa jina naitwa Amura Bas, ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya First Assurance. Sisi kama First Assurance kupitia huu muunganiko au kutiliana mkataba ambao tunaingia na Hamidu City, ni kuonesha ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukawahudumia wananchi katika huduma za bima. Na kubwa zaidi, First Assurance ni kampuni ya bima ambayo ina zaidi ya miaka 11 hapa Tanzania, na ni kampuni ambayo imejizatiti kuhakikisha kwamba ina cover majanga yote yatokanayo na aina yoyote ambayo yanaweza akawakumba jamii husika. Na hata juzi tumeona kuna janga la moto limetokea pale Kariakoo. Nafikiri ni sehemu sasa husika ya kuweza kuwafahamisha wananchi kwamba bima ni si sehemu ya kufanya, si vitu vya anasa. Kwa maisha sasa hivi bima ni kitu cha lazima. Kwa hiyo kupitia hiki ambacho tunaingia na Hamidu City, nafikiri hapo baadaye watakuja kukielezea kwa undani zaidi, lakini tunaenda kuwa cover au tunaenda kuchukua cover za nyumba zao wale watu wote watakaokuwepo hapo, kuwakinga na majanga ya moto. Kwa hiyo mimi niwatakie wananchi na kuwaomba kwa ujumla kwamba sasa hivi ni kipindi sasa tusisubirie mpaka janga likukute. Hiki ni kipindi ambacho tunatakiwa sasa hivi sote tuone bima ni kitu cha muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Nashukuru, nafikiri mtendaji mkuu, mkurugenzi mkuu mtendaji atalizungumzia hilo vizuri, na hasa pale inapofikia katika sehemu ya kusainiana, kuandikishana na kusainishana mikataba. Karibuni sana.
Habari za asubuhini, wandugu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Hamidu, ambalo ndio jina la mradi wenyewe, ndio mkurugenzi mkuu wa Hamidu City. Nafikiri maneno mengi yameshaongelewa kwa nini tuko hapa, kwa nini tumekuja kwenye hii kitu tulokalishana hapa na ndugu waandishi wa habari. Tunataka kuiambia jamii au kuambia Watanzania ni nini tunataka kukifanya. Tunataka kukifanya kitu chenye tija ambacho kinachokufanya wewe unaponunua nyumba Hamidu City Park isiwe tu umetoa pesa zako alafu ukawa hujui baada ni nini kinaweza kikatokea, ambao majanga ya moto kama hivi au mvua, mafuriko, whatever yanatokea. Lakini tukijaribu kuanza kuangalia kwenye kwa kuna vitu vinaitwa bima, tukaungana nao kwa pamoja, naamini kila mtu atakuwa yuko safe, kwa maana nzima ile umetoa kitu lakini una uhakika kuendelea kuwa na kitu chako. Sasa Hamidu City Park tumekuja kuintroduce hii package ya bima na sisi kwa njia nzuri, kwa maana nzima kumfanya Mtanzania anayemiliki nyumba Hamidu City Park basi awe na yeye ana bima, ambao kishainunua tu ile nyumba automatically yake unapewa hiyo bima. Haitajalisha hiyo pesa yako au ndio utalipia yale malipo ndio upate bima, hapana, tayari itakuwa ndani ya ile package ya kuinunua ile nyumba. Sasa sitaki kuongea maneno mengi sana kwa sababu wenzangu waliotangulia washaiongelea, ila nifurahi sana hata nyinyi waandishi wa habari kupeleka hii fursa au kuwaeleza Watanzania kujua ni nini tulichokuwa nacho. Na mimi nichukue fursa ya kualika kuja Hamidu City Park kuja kuona, ambayo nataka kuisema kabisa kwa roho nzuri au kwa roho nyepesi, Au kwa maneno mepesi, kwa na nyinyi muje muone ili muweze kuipeleka hii habari kwa jinsi inavyotakiwa. Niwakaribisheni sana, asanteni sana. Hamna hata makofi jamani.
Alright.
Jamani, ndio mikataba ya tulikubaliana leo.
Ah, zikiwa imefunguliwa, lakini utaziona tu maana.
Ya kwa mbele.
Yeah. Asanteni sana.